Wagombea wanne aliyowasema ndiyo ambao walikuwa wamepitishwa na kamati kwenda kutangazwa na hatimaye press conference siku ya press conference ambayo ni leo ndipo tungewatangaza au wanne na pia kampeni zianze na kutangazwa kuanza kwa kampeni. Lakini wiki hii hii wakati tukiwa na wagombea hao wanne, wiki hii hii kamati yangu ilipokea barua kutoka kwa wagombea wawili katika wale wanne ambao ni Mr. Rashidi Shangazi mbunge na pamoja na Mr. Hamisi Omari Tika wakiomba kujiengua kutoka kwenye mchakato huu kwamba hawataki kuwa sehemu ya uchaguzi, hawataki kuwa sehemu ya wagombea. Hivyo baada ya wao kutuletea barua zao, na kwa kuwa swala la kujiondoa kwenye uchaguzi kwa aspirant kunaruhusiwa, kamati iliheshimu uamuzi wao na iliwapa taarifa ya kukubalika kwa maombi yao ya wao kujiondoa. Hivyo waliojiondoa kwa minajili hiyo, napenda kurudia na nisisitize, ni Mheshimiwa Rashid Shangazi mbunge na ndugu Hamisi Omari Tika, kwa sababu ambazo wao wenyewe waliieleza kamati, na kama watapata nafasi nzuri wanao uwezo wa kuieleza jamii na wanahabari kwamba ni vitu gani hasa viliwasukuma kiukweli mpaka wakafikia hatua hiyo. Hivyo basi, kwa heshima kubwa, baada ya kamati kuwapa picha ya yaliyojili tokea mwanzo wa kutangazwa kwa uchaguzi huu mpaka leo, inamtangaza ndugu Juma Nkamia mbunge mstaafu pamoja na ndugu Murtaza Mangungu naye pia mbunge mstaafu kuwa ndio wagombea rasmi waliofanikiwa kisheria na kikanuni na waliopitishwa na kamati hii kugombea nafasi ya mwenyekiti katika uchaguzi mdogo wa kuziba pengo lililoachwa wazi na aliyekuwa mwenyekiti wa Simba ndugu Swedi Mkwabi ambaye alijiuzuru. Baada ya kuwatamka wawili hao Juma Nkamia na Murtaza Mangungu kama ndio wagombea rasmi, kama mwenyekiti, ni rai yangu kwa wanachama wa Simba popote walipo wawape ushirikiano wagombea hawa, kwani ndio kwa ridhaa yao katika sanduku la kura siku ya tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2021, mmoja kati yao atakuwa mwenyekiti wa Simba akiwakilisha wanachama katika bodi ya wakurugenzi ya Simba. Ni wito wangu pia kwa wagombea ambao wamepita, ndugu Juma Nkamia na Murtaza Mangungu, na warudia majina yao kwa rejea, ya kwamba na waasa wakafanye kampeni za kistaarabu wakizingatia sheria za nchi, wakizingatia kanuni za uchaguzi tunazozitumia, katiba ya Simba na mazoea ya Simba yanayokubalika kwa maslahi mapana ya Simba. Baada ya wawili hao kutangazwa, natangaza kuanza rasmi kwa kampeni katika siku ya kesho. Kampeni hizo zitadumu kwa siku 21 kabla ya siku ya uchaguzi.